Na kunywa ndio, wataendelea kuona kuolewa ndio, wataendelea na maisha yao, lakini muda utakuwa umefika mwisho. Kizazi hiki hakitapita, kizazi hiki hakitapita, kizazi hiki hakiwezi kupita kwenye hukumu. Mipaka iliyowekwa na Mungu aliye hai haitaweza kuvukwa. Mipaka iliyowekwa na Mungu aliye hai haitaweza kuvukwa na mwanadamu. Tumefika mbali sana, na tulipofika hapawezi tena kurudiwa. Kilichobaki ni hukumu. Biblia inaniambia kawaida ya Mungu ni kuwahukumu watu wakiwa wameshuhudiwa bila kuwa na uzuru. Mathayo sura ya 24 aya 14.
Kitabu cha Mathayo 24.
Aya 14.
Kitabu cha Mathayo 24:14 nasema hivi: tena habari ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Wahubiri mtaona kama waliochanganyikiwa, lakini wanawahubiri ili iwe ushuhuda. Ndipo ule mwisho utakapokuja. Ogopa injili kuwa ushuhuda kwako. Hakuna mtu atasema mimi sikusikia. Wadada wa kizazi cha leo, chukueni tahadhari. Kina mama wa kizazi cha leo, chukueni tahadhari. Vijana wa kizazi cha leo, chukueni tahadhari. Mhubiri 8, Mhubiri 1:8 hadi 14.
Mhubiri 1:8 hadi 9 nasema hivi: mambo yote yamejaa uchovu usioneneka,
Ndio, mambo yote yamejaa uchovu usioneneka, jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia.
jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya.
hakuna chini ya jua.
Jinsi unavyojisikia wewe, walikuweko waliojisikia kama wewe. Jinsi unavyojiona una nguvu, una utajiri, ni mzuri, walikuweko waliokuwa wanajisikia na kujiona kama wewe. Mwisho wa kila chenye mwili umekuja, yaliyokuwako ndio yatakayotendeka. Naomba nikupitishe kwenye historia ya watu mashuhuri waliowahi kuwepo, wakakaidi, wakaangamizwa. Mwanzo 1 sura ya 6
Kitabu cha Mwanzo 1 sura ya 6.
na ule mstari wa kwanza nisomee.
Mwanzo 1:6 nasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Nyakati za Adamu mpaka Nuhu, wanadamu walianza kuzidi usoni pa nchi.
na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona
Wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona
hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Sawa, siku zake. Aya 11.
Anaendelea kusema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma.
Ndiyo, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma.
Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani.
Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Endelea.
Anaendelea kusema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umefika mbele zangu,
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umefika mbele zangu,
kwa sababu ameijaza dunia dhuluma,
kwa sababu wameijaza dunia nini? Dhuluma.
basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Mungu akampatia Nuhu ujumbe, akamwambia nenda wahubirie, nenda wahubirie. Nuhu akaenda akahubiri kwa wanadamu wenye nyakati zake. Anawaambia Mungu ameniambia dunia hii ataiangamiza. Mungu ameniambia tujenge safina ili tuweze kuokolewa.
Wanadamu wenye viburi vya uzima kama ulivyo dada yangu, wanadamu wenye viburi vya uzima kama wewe ulivyo mama yangu, wasio na hofu ya kutetemeka, wakaendelea na dhihaka, wakamwambia Nuhu umechanganyikiwa, wakamwambia Nuhu umerukwa na akili, unatuambia habari ya mwisho wa dunia. Tunaishi miaka 800, tunaishi miaka 700, tunaishi miaka 600, wewe una miaka 150, unatuambiaje habari ya mwisho wa dunia? Wewe umerukwa na akili. Na kuna watu kati yetu hapa wanaendelea na hayo hayo maneno. Tulihubiriwa miaka hii, miaka 2000 iliyopita kwamba kuna mwisho wa dunia, mbona hatujawahi kuuona? Kwa sababu wanakula na kushiba, kwa sababu wanaendelea na biashara zao zinawanyokea, hawaoni nyakati tunazoziishi. Wameendelea na anasa zao sawa sawa na watu wa Nuhu. Nuhu akawahubiria, akawahubiria, Nuhu akawaambia, bado wameendelea na dhihaka zao. Mstari aliyokuwa ameweka Mungu ukafika. Mungu akamwambia Nuhu, hawa watu wana mioyo migumu, hawataweza kunisikiliza. Niitie wanyama, wao watanisikiliza. Niitie ndege, wao watanisikiliza. Niitie wadudu, wao watanisikiliza. Lakini hawa wanadamu hawawezi kunisikiliza. Nuhu akaanza kuwaita wadudu, wakatoka misituni, wakaja ili waokolewe. Wakiwa wanadamu wanaona hawapambanui. Akawaita ndege waje waokolewe. Wanadamu wakiwa wanashuhudia, wanyama wanatoka porini wanaisogelea safina ili waokolewe, wao wakiwa hawawezi kupambanua. Sikilizeni, sikilizeni msikie. Wakristo, nipungieni mkono. Wakristo wa leo hawajui nyakati tulizo nazo. Kuna watu wameingia makanisani kwa sababu walimkuta mama anasali na wao wakaanza kusali, hawajui nini maana ya kuabudu. Kuna watu wameingia kanisani kwa sababu siku wakifa waje wazikwe na kanisa, hawajui kwa nini wako kanisani. Kuna watu wameenda kanisani kwa sababu ni wachawi, kwa sababu kanisa sasa hivi halina Roho Mtakatifu. Ndani ya kanisa wachawi wamejaa, hawawezi hata kuwaumbua, wameenda kujificha makanisani. Wachawi, nipungieni mkono mnaonisikiliza. Imefika saa Yesu anataka mrudi kwenye toba. Yesu anakuja.
Amina.
Kuna watu wameingia makanisani ni majambazi. Sasa watajificha wapi? Wameenda makanisani. Kuna wachungaji wanafanya biashara haramu, wanauza madawa ya kulevya kupitia jina la Yesu. Wamejificha kwa mgongo wa dini. Saa inakuja, heri tungetubu, ni saa mbaya mno. Natamani niwaambie, Mungu anaenda kuipiga hii dunia, wala hatonyamaza. Ninawaambia jioni ya leo, kila mmoja angelienda kwenye toba. Kuna watu hawajui nyakati tulizo nazo. Watu wa kipindi cha Noa walikuwa hawajui kwamba muda wao umeisha. Wanaendelea kuponda starehe, wanaendelea kula na kunywa. Majira yao yalikuwa yamewadia kwamba sasa hukumu inaenda kuwadia. Ni wakaita wanyama wakaja wakaingia kwenye safina, akaita wadudu wakaingia kwenye safina, akaita ndege wakaja kwenye safina, wanaume na wanawake wakagomea. Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na familia yako. Akaingiza familia yake. Mungu akasema, nitawacha mlango wazi siku 7 waweze kutazama. Hawakuweza kuona. Kimbia kitabu cha Matendo ya Mitume
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28:16
sura 28 aya 16. 28 26, tembea.
inasema hivi, akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia, wala mtafahamu, na kuona mtaona, wala mtatambua, kwa maana mioyo wa watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya.
Anasema, enenda kwa watu hawa mkawaambie, kusikia mtasikia, wala mtafahamu, na kuona mtaona, wala hamtatambua. Mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao. Endelea na uchawi wako mama yangu, Endelea na uzinzi wako dada yangu, endelea na wizi wako wewe kijana, hautaki kujishughulisha. Unawaona wengine wanapambana, wewe unawavizia kuwaibia. Endelea. Siku moja nikawa najiuliza kwa nini mabaadhi kwenye nyumba za kufanya ufuska wamejaa wadada wazuri, na wakati tumama twenye sura za kawaida tumedumu kwenye ndoa. Ni kwa sababu wadada wanapenda maisha ya starehe wakati hawajui gharama yake. Dunia hii inaenda kuhukumiwa watu wakiwa hawajui. Muda ukaisha, ile siku 7 imeachwa. Mungu akaufunga mlango. Baada ya kuufunga mlango, sasa wakaiona hali imebadilika. Walipoiona hali imebadilika, wakakimbia wakamwambia Nuhu, Nuhu, kile ulichosema ni kweli, tumeyaona mawingu ambayo uliyasema. Sasa hatuna namna, tunaomba utufungulie mlango. Nuhu akawaambia, mimi mlango sikufunga, Mungu ndiye ameufunga mlango. Wakashangaa mvua inaanza kunyesha, madirisha mbinguni yakafunguliwa na ardhi ikafunuliwa, mvua ikanyesha usiku na mchana, wanaume na wanawake wakiwa hawajui, hukumu yao ikamwagika. Sikiliza, tazama Yesu yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Tazameni majira yanawadia. Muda umefika ndugu zangu. Kila mwenye mwili angejitakasa, kila mwenye mwili angepeleka dhambi yake kwa Yesu. Hakuna namna, hakuna usalama, hakuna namna. Pesa yako itakuokoa, nyumba yako itakuokoa, cheo chako kitakuokoa. Yaani nakwambia ni Yesu pekee yake atakayekuokoa.
Amina.
Kuna viongozi wa serikali wanajirikisha nafasi walizo nazo. Ni kweli wewe ni sergeant, wewe ni corporal, wewe ni meja, wewe ni RPC, haijalishi, wewe ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wewe ni katibu tawala, haijalishi. Yote hayo hayatakusaidia katika saa tunayoiendea. Kuna watu wanaheshima huko duniani, wanaheshima sana. Ukitaka kujua watu hawana heshima na Mungu, hati wanaheshima hata kwenye maiti, lakini saa ya kutubu hawajali. Yaani ukishangaa akifariki kiongozi, watu wanaenda kwenye maiti, wananyenyekea, wanainama kwenye maiti isiyo na chochote, lakini wakati wanahubiriwa habari za Mungu aliye hai, mioyo yao imejaa kiburi cha uzima. Nakwambia mama yangu, nenda katubu, ni saa ya kuikimbia hasira ya Mungu.
Amina.
Nataka niwaambie kwamba tunaishi nyakati mbaya mno. Wako wahubiri wamekuja kuwatia moyo humu, wakimaliza kuwahubiri wanapita na kamfuko, wanawachangisha sadaka. Mimi sijatumwa kwa ajili ya hayo, nimetumwa kuwaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Amina.
Hiyo ndio injili nimetuma kuambia wachawi, jipangeni, jipangeni kutubu uchawi wenu, Yesu anarudi. Wazinzi, acheni uzinzi, Yesu yuko anarudi. Naweza nikazungumza kwa lugha za mbinguni, lakini kama Roho wa Mungu atawatembelea, hakuna namna, hakuna namna ndugu yangu. Yesu aguse moyo wako jioni ya leo, uingie kwenye toba, maana ni saa ya hukumu tunaiendea.
Amina.
Huo mji ukateketea wote. Yaani wanaume wanakiolojia wanatuambia walikuwa wanaume na wanawake takribani bilioni 11.8, wakaokolewa 8 tu. Kizazi chetu hiki je, kilicho na Wakristo bandia, hiki kizazi kitanusurika? Maana hiki ni kizazi kilicho na wahubiri bandia, hiki ni kizazi kina wachungaji bandia, hiki ni kizazi kina waumini bandia. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa kama huu? Hii neema ya Mungu iliyoachiliwa, tutapataje kupona? Hata hii amani tulio nayo Tanzania si kwa ajili ya bunduki zilizoko Tanzania, si kwa ajili ya majeshi yaliyoko Tanzania. Hapana, ni kwa sababu Mungu bado anamtafuta mzinzi, mchawi ambaye hajatubu. Tunayo historia nyingine mbaya mno, historia ya mji wa Sodoma na Gomora. Na hii Sodoma ya zamani imerudi tena katika sura nyingine. Enda Mwanzo sura ya 18 aya ile ya 22.
Kitabu cha Mwanzo 18:20.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi,
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma kimezidi
na dhambi zao zimeongezeka sana,
na dhambi zao zimeongezeka sana, Basi nitashuka sasa
basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia.
wanayoyatenda. Baada ya kipindi cha gharika, wanadamu walizaana, wanadamu waliongezeka, na sisi tunaoendelea hapa ni masalia yaliyookolewa nyakati za Nuhu. Sasa ikapatikana miji miwili, mji wa Sodoma na Gomora. Ilikuwa ni miji ya matajiri. Wakaanza ufusika kama tunaoendelea nao dunia hii. Mungu akasema, nitashuka nione kama huu uovu unaoendelea unalingana na kilio chao. Dhambi gani iliendelea Sodoma na Gomora? Nitakusikizisha hadi kwa sauti, uisikie Tanzania ilikofika, uwasikie wachungaji walikofika, uwasikie watu walikofika. Sikiliza, Sodoma na Gomora wakala, wakashiba, wakaendelea na maisha yao, wakamsahau Mungu. Wakaanza dhambi ya ulawiti, wakaanza dhambi ya ufiraji, wakaanza dhambi ya usagaji, wakaanza dhambi ya ushoga. Mstari aliyoweka Mungu ukaondolewa kwenye miji ya Sodoma na Gomora. Jioni ya mji wa Sodoma na Gomora, Mungu akawatuma malaika. Sura ya 19 Mwanzo, na ule mstari wa kwanza hadi 16.
Anasema hivi, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Sawa sawa sawa
Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu.
sawa sawa. Hey, bwana zangu, sawa sawa, ndio ndio, sawa sawa.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Wakasema sivyo? Hey, sawa sawa, hey, ehe,
Anaendelea kusoma, akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mkate isiyochachwa, nao wakala.
sawa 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 sawa,
Hata kabla hawajalala watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
ndio ndio, sawa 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 sawa.
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Hey, wako wapi wale watu? Sawa, watoe kwetu tupate kuwajua.
Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Kiswahili cha tupate kuwajua, tupate kulala nao, wanaume kwa vijana. Lutu akasemaje?
Lutu akasema, Lutu akawatokea mlangoni.
Sawa
Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango kwa nyuma, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi.
sawa sawa, ndio, basi, ndio, sawa
Tazama, ninao binti zangu wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyia vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
sawa sawa, na wasihi, sawa sawa, endelea. Aha, sawa sawa, ndio, toka, ndio, aha,
Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu.
sawa sawa
Basi utakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
sawa
Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango.
sawa sawa, ndio, sawa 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 sawa
Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
sawa sawa sawa, ndio. Wakati wale watu wanataka kuwafanyia mambo ya ushoga wale malaika waliokuja Sodoma, Mungu alikuwa anafikia kwenye rehema yake ya mwisho. Wakazi wa dunia ya Sodoma, yaani ile miji ya Sodoma na Gomora ikiwa mwishoni mwa kuhukumiwa, wale wakazi hawakuwa wanajua. Malaika wakawafumba macho wale wakazi, wakamchukua Lutu wakamwingiza ndani.
wakiwa wanataka kumfanyia hayo mambo wanayoyaona wao yanafaa. Kizazi hiki hakiendi kupita. Baada ya hapo nini kiliendelea?
Naendelea kusema,
Ndio
basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi?
wale watu wakamwambia Lutu, unaye mtu hapa zaidi?
Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa,
Mkwe, sawa sawa, uwatoe hapa.
maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye ametupeleka tupaharibu.
Sawa, ndio, sawa sawa, tupaharibu, ndio,
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mji mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
sawa sawa, ndio, toka mjiokoe, sawa, ndio, Bwana atauharibu mji huu.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze
Ukiwahubiri watu ukweli unakuwa kama unacheza machoni pao. Endelea.
hata alfajiri.
Sawa
Ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtoe mkeo na binti zako wawili
sawa, ndio, toka, toka na binti zako wawili, sawa,
waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
usipotee katika maovu haya.
Akawia.
Akachelewa.
Nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkwewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia,
Wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkwewe, sawa sawa.
akamtoa wakamweka nje ya mji.
Ehe, niwekee hiyo flashi wasikie uchafu unaoendelea kwa nchi yetu ya Tanzania, ili watu wabaki kwenye uzinzi wao wakijua bado tuna muda. Dunia yetu iko mwishoni, watu hawajui. Niwekee hiyo flashi tuwasikilizishe yanayoendelea Tanzania na duniani kwa ujumla.
Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi.
Naomba nikuwekee usikie yanayoendelea duniani.
Haki yetu, haki yetu, ndio ilikuwa kauli mbiu yao pale jamii ya wasagaji na mashoga ilipofanya maandamano leo kutaka watambulike kisheria. Wanashinikiza mkuu wa sheria Githu Muigai afanyie marekebisho sheria inayotambua tu uhusiano kati ya mke na mume, wasilisha kesi mahakamani kutaka usenge ukubalike hapa nchini.
Ni kundi la vijana waliokongamana katika bustani la Uhuru mapema leo, wasagaji na mashoga, yaani wapenzi wa jinsia moja, pamoja na makahaba walioazimia kufanya maandamano jijini kutaka haki zao ziheshimiwe na kudumishwa. Mabango waliobeba yakiweka wazi ombi lao, ikiwa ni swala ambalo limezungumziwa kwa kufichwa, kwani hapa nchini sheria inaruhusu ndoa au uhusiano kati ya mke na mume, wala sio uhusiano wa jinsia moja. Ombi lao kwa mkuu wa sheria Githu Muigai ni kuhakikisha kuwa wanatambulika kisheria, ikiwemo kuhalalisha ndoa za jinsia moja nchini.
Coming out as a homosexual in this country when you're criminalized is a journey that takes a long time. And we appreciate that everyone has the right to decide when to come out. So we're giving people who are for our cause time and that right to journey through the entire process until they are ready and willing to come out to the public and speak about their issues in an articulate way.
Lakini azma yao kuandamana mji mzima haikutimia baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kuingia katikati mwa jiji.
Hao ni mashoga wa karne ya 21 wanaandamana nchini Kenya kuishinikiza serikali ya Kenya iwapatie uhuru wa kuoana watu wenye jinsia moja. Dunia yetu ndiko ilikofika. Haya mambo yanakuja Afrika yakiwa na nguvu sana, yanaletwa na nchi za magharibi, tena yanakuja kwa spidi ya ajabu. Sikiliza,
Wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu.
Hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo.
Huyu alikuwa ni rais wa Tanzania. Unajua kilichofanya nyamaze ghafla ni nini? Ni kupinga ajenda za magharibi. Anasema wametuletea madawa ya kulevya, wametuletea mtindo wa kubakana wanaume kwa wanaume. Yaani ajenda ya ushoga inapigiwa debe hapa nchini na nchi za magharibi, na watu mkiwa hamjui. Hapa Geita tu hapa mashoga wapo. Kizazi hiki hakitapita. Hata ningekufa leo, Mungu atainua watu watasema ukweli, wala hawatanyamaza. Dhambi iliyopelekea Sodoma na Gomora iteketezwe inapigiwa debe duniani leo. Sikiliza,
Mheshimiwa Spika, naomba kwa haraka sana niguse jambo moja hapa. Hizi kuta zisipochukua kumbukumbu zetu, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumezitendea haki. Kila mmoja aliyoko humu ndani alishika kitabu anachoamini nacho akaapa pale. Na mimi nitatumia kile ambacho nimetumia kuapa hapa kuzungumza ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya Waziri Mkuu amezungumza habari ya ukatili wa watoto. Mimi nitaenda mbali, si ukatili wa watoto tu, lakini na hiki kinachoendelea cha ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa Spika, asubuhi amenipigia Sheikh Omari, Sheikh wa BAKWATA wilaya Hai. Akaniambia, Mheshimiwa mbunge, msiposema mawe atasema, semeni huko bungeni. Na sisi mkoa wa Kilimanjaro BAKWATA Jumamosi tuna maandamano ya kupinga hizi ndoa za jinsia moja. Mimi Mheshimiwa Spika, unikubalie ninukuu kitabu cha Biblia ambacho nilishika kuapa hapa. Mheshimiwa Spika, ukienda Wakorintho wa kwanza 6:9 asome, mambo haya yanakatazwa. Ukienda Warumi 1:26 mpaka 27 yanakatazwa mambo haya ya hovyo yasiyofaa kwenye jamii yetu. Lakini sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16, Mheshimiwa Spika, inasema, naomba unikubalie nisome ile ibara ya 154. Mtu yoyote ambaye anamuingilia mtu yoyote kinyume na maumbile, au anamuingilia mnyama kimwili, au anamruhusu mwanaume kumuingilia yeye mwanaume, au mwanamke kumuingilia kinyume na maumbile, atakuwa ametenda kosa, atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha, wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba chombo chako hiki kitakatifu kitusaidie kusimamia haya, na mimi binafsi nakemea jambo hili vibaya mno. Wale wote wanaojihusisha na ndoa za jinsia moja ni jambo lisilokubalika. Hii ni laana.
huyu ni mbunge, ni Tanzania. Ukiona jambo limefika bungeni linajadiliwa, bunge linakaa, inakuwa ni ajenda, ujue huko mtaani watu walishaharibiwa. Kuna mashirika yanaendelea kueneza ushoga chini chini, lakini kwa nguvu sana. Kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Ndugu zangu, huu ni wakati wa kutubu. Una dhambi ya uchawi, ipeleke kwa Yesu, jisalimishe. Na unanitazama na unanichukia, nichukie tu, na hiyo dhambi yako inaenda kukupoteza. Dhambi ya uzinzi ulionayo inaenda kukupoteza wewe. Saa imefika, hakuna muda. Ngoja usikie wachungaji tulikofika, mpaka na machungaji ameshakuwa mashoga. Unategemea nini kinaenda kutokea? Msikilize Papa Francis anachokisema, ujinga, upumbavu kabisa. Laiti kama ningeliweza, ningelishusha moto ukashuka duniani, lakini iko saa Bwana ameiweka, ataushusha moto, hakuna namna. Ngoja nikuwekee, hakuna namna. Tutakuwa tayari kufa kwa chochote, hatutarudi nyuma.
Nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis ameunga mkono sheria za mahusiano ya jinsia moja, kitendo ambacho wanaharakati wa madhehebu ya Kikatoliki wanadai kuwa ni maoni ya wazi ambayo hayajawahi kuzungumziwa kuhusu jambo hilo. Katika kipindi kipya cha televisheni, Papa amesema wapenzi wa jinsia moja wana haki ya kuwa kwenye familia. Kabla kuwa papa, aliunga mkono muungano wa kiserikali wa wapenzi wa jinsia moja, lakini aliendelea kutokubaliana na ndoa za jinsia.
Za nchi.
Viongozi waliokuwa wanategemewa kuiongoza dunia kwenye amani ndio wanakuwa wanatetea ajenda za ushoga. Unategemea dunia inaenda wapi? Na ninasema kwa viongozi wa Tanzania, kama kuna kiongozi atajihusisha na kutetea ajenda ya ufusi ya mashoga, laana iko juu yake. Hakuna namna, wote tutahusishwa. Nimesema kuanzia rais, waziri mkuu, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mapadri, makatekista, mashehe, wachungaji, wote tutasimama kwenye hukumu. Na ndio maana nawaambia ni saa ya kutubu dhambi, wewe kama wewe. Mimi hata kama ningetoka hapa nikatekwa nikapotea, haina shida. Bwana na watu maelfu hawajampigia bahari goti, watainuka, watasema, wala hawatanyamaza.
Amin.
Msikilize huyu mchungaji yuko Dar es Salaam.
Wewe unakaa na bibi nadhani itakutakasa. Biblia itakutia uchizi tu wa kawaida, uende wazimu wa kawaida tu. Wewe unasoma waraka wa Warumi, wewe ni Mrumi wewe. Waraka kwenda kwa Wakolosai, kwa ulishawahi kwenda hata Kolosai wenyewe? Inakuhusu nini? Zinakuhusu nini nyaraka hizo? Eh? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba. Kwa mapenzi ya Mungu yanakaa kwenye Biblia, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yale ambayo yamenifanya mimi naishi na niwe vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nikitokezea kushoto ni maisha, nikitokezea kulia ndio yenyewe. Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani nikiwa nani? Nikiwa shoga.
Huyu ni mchungaji yuko Dar es Salaam. Kanisa lake kwenye usajili limeandikwa neema juu ya neema. Ingia mtandaoni, fuatilia kanisa lake, lina mashoga, wasagaji, wafilaji na walawiti. Unategemea hii dunia inabaki tena? Nisomee kitabu kile cha Mambo ya Walawi 18:22.
Mambo ya Walawi 18:20 nasema, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke,
Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke,
ni machukizo.
Machukizo. Hasa huyu mchungaji anatembea kwenye laana, na wote mlio na mlengo huo, na wanawake wote mnaovaa masuruale, mnatetea hizo hizo ajenda zilizo kinyume, na hamjui tu, hamjui tu. Imefika saa turejeeni kwenye toba. Yesu anarudi, Mfalme Yesu ataziharibu mamlaka zote za kuzimu katika jina la Yesu. Na leo ninaomba walio na mapepo yanayowasukuma kuendesha ajenda hizo, kwa jina la Yesu mapepo hayo yawateketeze wao wenyewe. Na wewe uliye na hirizi hapo, iteketee hirizi yako kwa jina la Yesu. Wewe ulio na misukule, iteketee kwa jina la Yesu. Wewe ulio na pepo la uzinzi, kuanzia leo pepo hilo likuondoke kwa jina la Yesu. Amen. Wangapi mmechukia, mnipungie mkono. Mungu awatie nguvu kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.